Mwanadamu sikia, o Mubaraka, hayo tunayokwambia, o yafaa, yafaa kuzingatia. Ah, mwanadamu, mwanadamu sikia, o Mubaraka, hayo tunayokwambia, o yafaa, yafaa kuzingatia.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi mustahiqil hamdi wa haqqu lahu an yuhmada alwahid alahad alma'bud wa laysa lighairihi an yu'bada wa awjada almawjudat min al'adami ala ghairi mithali yu'hadu. Taqaddasa subhanahu fi jalalihi amma la yaliqu bikamalihi fatabban liman jahada wa alhada. Sha'nuhu jalilun wa ata'uhu jazilu wa khazainuhu la tanfadu. Qudratuhu azaliyatu wa 'azamatuhu badiyah wa baqa'uhu daimu ala dawami sarmada. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa ahaqqu an yuhmada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la shahadatan biha ala dawami nashhadu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Muhammad nafuz biha yawm aljazai wa nas'ad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran. Amma ba'du, fa ya ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla bi ta'atihi, kama qala subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza. Ikhwata al-imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma, naye si mwingine kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote ningependa kuwahusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ieleweke ya kwamba Endapo mtu hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, hubadilika mja huyu na kuwa yuko uchi hata kama atakuwa amevaa vizuri. Na vazi bora kwa mja ni kuwa tayari kumtii Mola wake, na hakuna ubora wowote kwa yule ambaye atakuwa muasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika swala zima la kusisitiza uchamungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bila shaka wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wana pahala pazuri pa kufuzu, na maana watakuwa wamefanikiwa siku hiyo ya mwisho. Ikhwata al-imani, amma khutbatuna al-yawma insha Allah san'ishu tahta unwani tali, ala wa hiya fadilatu yawmin ashura binisbati hadhihi shahr. Ndugu zangu katika imani, Allah akituwafikisha ikiwa leo Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu mtukufu wa Muharram ndani ya mwaka mpya huu wa Kiislamu, leo ni tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 1444. Mbele yetu kuna ibada ambazo zimesuniwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama zikifanywa ndani ya mwezi huu, na vile vile kaamrisha umma wake wazifanye ibada hizo za suna. Hivyo nami nimeona nichukue fursa hii kuwakumbusha Waislamu juu ya swala zima umuhimu wa siku ya Ashura, ambayo siku hiyo inapatikana ndani ya mwezi huu Muharram, kama ambavyo tutakavyobainisha kauli mbalimbali za wanazuoni na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijaenda mbele na maudhui ya hotuba yetu hii, hatuna budi tupate taarifu tunapozungumza Ashura. Ma huwa Ashura wama adraka ma Ashura, ni ipi hiyo Ashura na ni jambo gani litakalokujulisha kwamba hii ndio Ashura? Ashura, i'lam akhi almu'min, tambua ndugu yangu katika imani, anna Ashura huwa yaumul ashir min almuharrami wa huwa alyawmu alladhi anja Allahu fihi Musa wa qaumahu wa aghraka Fir'auna wa qaumahu fakana alyahudu yasumunahu shukran lillahi. Tunapozungumzia Ashura, hiyo ni siku ya 10 inayopatikana ndani ya mwezi wa Muharram huu tuliokuwa nao, ni siku ya 10. Siku hiyo ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa alayhi salam ndani ya siku hiyo na watu wake. Wa aghraka Firauna wa qaumahu, na ndiyo siku ambayo alimwangamiza Firauni na watu wake, siku hiyo ya 10 ndani ya mwezi wa Muharram. Fakana alyahudu yasumunahu shukran lillahi azza wa jalla, basi Mayahudi walikuwa wanaifunga siku hiyo kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'mati al'azima, juu ya neema hii iliyokuwa kubwa. Neema ipi hiyo? Anna Allah subhanahu wa ta'ala anja jundahu wa hazama shaytana anja Musa wa qaumahu wa ahlaka Fir'auna wa qaumahu fahuwa ni'matun 'azima. Neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alipa nguvu ama aliliokoa jeshi lake na akaliangamiza jeshi la sheitani, akalifurusha na kuliangamiza, Anja Musa wa qaumahu, alimwokoa Nabii Musa na watu wake. Wa ahlaka Firauna wa qaumahu, na akamwangamiza Firauni na watu wake. Fahuwa ni'matun adhima, hiyo ni neema kubwa sana ambayo inapasa kushukuriwa kwa kila muumini, kwamba mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wake waliweza kunusuliwa, kama ambavyo tunavyofahamu kisa maarufu, mapambano yaliyotokea makubwa dhidi ya Musa na mpinzani wake Firaun, ambaye aliangamizwa katika bahari ya Sham kwa dua ambayo aliomba Nabii Musa alayhi salam kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah akamwambia apasue bahari, apige bakora katika ile bahari, kaweka njia, wakawa wanaondoka, na Firauni na watu wake wakawa wanamfuata Nabii Musa kwa ajili ya vita na kumwangamiza. Allah subhanahu wa ta'ala alimwangamiza pale Firauni na watu wake. Kwa hiyo ile siku ilikuwa ni siku ya mwezi 10 mfungo 4 ambayo ni mwezi wa Muharram. Kwa hiyo kwa tukio lile ambalo kuokolewa Musa na watu wake, wakawa Mayahudi wanaifunga. Walihadha lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almadinata, na kwa sababu hii alipoingia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, wajada alyahuda yasumuna yauma Ashura, aliwakuta Mayahudi wakiifunga siku ya Ashura. Fasalahum an dhalika, akawauliza kuhusiana na jambo hilo. Faqalu, wakasema wale Mayahudi kumjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha yaumu, hii ni siku ambayo naja Allahu Musa wa qaumahu, alimwokoa Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Musa na watu wake. Wa uhlika Firaunu wa qaumahu, na ni siku ambayo aliangamizwa Firauni na watu wake. Fanasumuhu shukran lillahi, tunafunga kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alipopewa majibu haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia Mayahudi ya kwamba nahanu aula bi Musa minkum, sisi ndiyo tuna haki kwa Musa kulikoni nyinyi. Yani sisi tuna haki zaidi kuifunga hii siku kwa Nabii Musa alayhi salam kulikoni nyinyi. Limadha, kwa sababu gani kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake wawe na haki zaidi kuifunga kulikoni hawa Mayahudi? Lianna an-nabiyya walladhina ma'ahu aula an-nasi bil anbiya'i sabiqina, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale ambao waliokuwa pamoja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo wamekuwa ni watu bora kwa mitume waliotangulia, kama qala ta'ala, kama anavyotukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba inna aula nnasi bi Ibrahima alladhina tabauhu, inna aula nnasi bi Ibrahima lilladhina tabauhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyul mu'minina. Hakika si vinginevyo, aula nnasi bi Ibrahima, mbola wa watu kwa Nabiiullah Ibrahima, lilladhina tabauhu, ni kwa wale ambao waliomfuata Nabiiullah Ibrahima. Wa hadha an-nabiyyu, na huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, na wao wanakuwa ni bora zaidi waliomwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na yale aliyokuja nayo, wao wanakuwa bora zaidi. Wallahu waliyul mu'minin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni msimamizi na ni mlinzi mkubwa kwa wale ambao waumini. Farasulu sallallahu alayhi wasallama ahaqu bi Musa min alyahudi, basi kwa ajili hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ana haki zaidi kufunga ile siku ya Ashura kwa Nabii Musa alayhi salam kulikoni Mayahudi. Lianna alyahuda kafaru bihi, kwanza ieleweke, Mayahudi walishampinga Nabii Musa alayhi salam, wakafaru bi Isa, wakampinga Nabii Isa alayhi salam, wakafaru bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na wakampinga Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Fasamahu sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume akaifunga ile siku. Wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu kufunga ile siku. Illa annahu amara an yukhalifu lyahuda, isipokuwa Bwana Mtume aliwaamrisha umma wake waendane kinyume, watafautiane na Mayahudi, wasende sambamba. Bimaana lianna lyahuda, kwa sababu Mayahudi wao walikuwa wanafunga siku ya 10. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, umma wake, watafautiane na Mayahudi, ima wafunge mwezi 10 na mwezi 11, au wafunge mwezi 9 na mwezi 10, au wafunge siku tatu kuanzia mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11. Kama fil hadithi fi ma rawahu al-Imam al-Bukhari fi sahihi an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, kama ilivyokuja maelezo ya hadithi ambayo Ibn Abbas anasema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alifika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Faraa al-yahuda tasumu yawma Ashura, akawaona Mayahudi wakifunga siku ya Ashura. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma hadha, ni siku gani hii ambayo nyewe Mayahudi mnaifunga? Qalu, Mayahudi wakasema kumjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha yaumu salihun, hii ni siku tukufu, siku ambayo ni njema kwetu. Hadha yaumu naja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ni siku ambayo alimuokoa Allah subhanahu wa ta'ala, aliwaokoa Allah subhanahu wa ta'ala bani Israil kutokana na adui wao ambaye ni Firauni. Fasamahu Musa, akaifunga Nabii Musa siku ile, kipindi cha uhai wake akawa anafunga ile siku. Qala, ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu wale Mayahudi kwa kuambia, fa ana ahaqu bi Musa, mimi nina haki zaidi kwa Musa na maana na haki mimi kuifunga hiyo siku, minkum, kulikoni nyinyi. Fasamahu, akaifunga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha watu kufunga siku hiyo. Wa amma fadluhu an hadha alyawmi, ama tukielezea ubora wa siku hii kama ilivyokuwa unwani ya hotuba yetu kwamba ubora wa siku ya Arafa, nini ubora wake, yapi yanapatikana ndani ya siku hii kwa yule ambaye atakuwa amefanya ibada ambayo aliamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fil hadithi an Ibn Abbas radhiallahu anhu, kama ilivyokuja maelezo ya hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amuiradhi. Qala, amesema Ibn Abbas, ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi illa hadha al-yawm, yawm Ashura, wa hadha shahru, yani shahru Ramadan. Ibn Abbas anasema sijapata kumuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sijapata kumuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akipendelea zaidi kufunga siku ambayo imekuwa ni tukufu kwake kulikoni siku nyingine, isipokuwa ilikuwa ni siku hii. Ni siku gani? Siku ya Ashura. Na hii ndiyo siku ambayo wa hadha shahru, na mwezi huu akikusudia yani shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendelea sana kuifunga siku ya Ashura, na vile vile alikuwa anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ndio mwezi ambao umefaradhishwa. Hadithi inapatikana katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 2006. Wa Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila an sawmi yawmin Arafa faqala yukaffiru sanata al-madiya wal-baqiya, wa suila an sawmin yawmin Ashura faqala yukaffiru sanata al-madiya, wa suila an sawmi yawm al-ithnain faqala dhalika yawmu wulidtu fihi wa bu'ithtu fihi wa unzila alayya fihi, rawahu al-Imamu Muslim. Kutokana na ubora wa siku hii ya Ashura, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na masahaba wake kuhusiana na funga ya Arafa, kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, Atakayefunga siku hii malipo yake anakuwa amefutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka wa mbele yake unaokuja. Yukafiru sanata almadhiya, funga ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita, walbaqiya, na mwaka uliopo mbele yake. Wasuila an saumi yaumin ashuraa, na akaulizwa kuhusiana na funga ya Ashura, faqala, akasema Bwana Mtume, yukafiru sanata almadhiya, unafuta madhambi ya mwaka uliopita. Kwa hiyo ndugu yangu, ukifunga siku hii ya Ashura ambayo iko mbele yetu, ukihesabu leo ni mwezi 7, atakayefunga siku hii ubora wake anaupata vipi? Kwamba anafutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Wasuila an saumi yaumi lithnaini, na akaulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Jumatatu, faqala, akasema dhalika yaumu ulitu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Wabuithtu fihi, na siku ambayo nimepewa utume. Wa unzila alayya fihi alquranu, na ndio siku ambayo mimi nimeteremshiwa Qur'ani. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anafunga siku hii ya Jumatatu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim. Faqala al-Imamu al-Basami fi sharh al-Bulugh al-Marami, amesema Imamu al-Basami katika sharhi yake ya Tawdhihu al-Ahkami min Bulugh al-Marami, katika hii hadithi ambayo nimeeleza, yadullu al-hadithu ala istihbabi saumi yaumin ashura, inajulisha hadithi hii usuna wa funga ya siku ya Ashura. Wa huwa al-yawm al-ashir min shahri al-Muharram, nayo ni siku ya 10 ya mwezi wa Muharrami. Waqala Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi sharhihi Riyadhu Salihina, na Ibn Uthaymeen akasema katika sharhi yake ya Riyadhu Salihina, wa yustahabu lahu an yudhamma ma'ahu tasi' hatta yukhalifa al-yahud, inasuniwa kukusanya katika hii funga, yani afunge siku mbili, kwa maana mwezi 9 na mwezi 10, ili mtu aendane kinyume, watafautiane na Mayahudi. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama iliyokuja maelezo yake mwenyewe, Bwana Mtume anasema la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, ikiwa nitaendelea kuwa hai, Allah akiniwafikisha kuwa hai mpaka mwaka unaokuja, basi nitaifunga siku ya 9 na siku ya 10 ambayo Ashura. Kwa nini anafanya hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ili aendane kinyume na wale Mayahudi. Hadithi amepokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 1134. Kwa maana kwamba anakusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga mwezi 10 pamoja, kufunga mwezi 10 na 11, au kufunga mwezi 9 na mwezi 10, au kufunga siku tatu, kwa maana mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11, mwezi 11. Hii ndiyo itakuwa ni bora zaidi kwa yule ambaye atakayependa afanye hivyo, ili watafautiane na Mayahudi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa haya machache tuliyozungumza, tuyafanyie kazi. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla bi ta'atihi, kama qala qailu min haythu yaqulu khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasnaka man yamshi fawqa ardi shawki yahdha lima yara Wala tahqiranna dhunuba saghira fa innal jibala min alhaswa. Ikhwata al-imani, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine ya pili na kumtakia ziada za rehema mtukufu wa daraja naye si mwingine kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika hutuba yetu ya kwanza tumeweza kufahamu na kuelewa ubora wa siku ya Ashura, na tumefahamu ni nini Ashura kama tulivyoeleza taarifu yake. Katika hutuba yetu ya pili insha Allahu taala tutatilia mkazo kukumbushana matukio ambayo yalitokea siku hii ya Ashura, likiwemo lile tukio ambalo la kuokolewa Nabii Musa alayhi salamu na watu wake na kuangamizwa Firauni. Lakini baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya siku hii katika mwaka wa 61 lilitokea tukio ambalo mpaka leo linakumbukwa na masahaba, linakumbukwa na waumini wa hivi sasa. Si lengine tukio ambalo lilitokea ndani ya mwezi huu Muharram mwaka 61 siku ya mwezi 10, lilikuwa ni kuuliwa kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye si mwingine ni Hussein bin Ali radhiallahu anhu. Hussein bin Ali aliuliwa ndani ya mwezi huu, ndani ya siku ya 10 ya Muharrami. Sasa tutakachotahadharisha ni nini kwa umma huu sasa, kwa sababu tukio lilitokea ndani ya mwaka huu, ndani ya baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, ni watu kufanya sherehe ndani ya siku hii ya Eid ya Ashura kama ambavyo wanavyofanya Mashia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha sana siku hii kufanya hivyo, akawaambia, kwa sababu alipofika pale Madina kwa kuta Mayahudi wanafunga na wengine wakifanya sherehe, kama fil hadithi fi ma rawahu al-Imam al-Bukhari an Ibn Abbas an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala kana yawmu Ashura ta'udduhu al-yahudu 'idan, ilikuwa siku ya Ashura wanahesabu Mayahudi kwa wao ni idi, ni sherehe kwao. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fasumuhu antum, nyinyi masahaba wangu, nyinyi umma wangu, mufunge wala msifanye sherehe siku hiyo. Wasiyam yaumun ashura sunnatan walaysa fardha, na funga ya siku ya Ashura ni suna na si faradhi, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama ambavyo anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha yaumu ashura walam yaktubu Allahu alaykum siyamahu wa ana saimun faman shaa falyasum wa man shaa falyuftir. Hii siku ya Ashura haikufaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuifaradhisha Mwenyezi Mungu juu yenu, hakuifaradhisha kabisa funga yake, lakini mimi ni mwenye kufunga. Yule atakayetaka afunge siku na yule asiyetaka, na yule atakayetaka atakuwa afungue wala asifunge. Ama tukio ambalo limetokea baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiya masraul Husaini hafidhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo tulivyoeleza ni kwamba tukio la kuuliwa Husaini mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadha shahr, ndani ya mwezi huu ambayo ilikuwa ni siku ya 10 mwaka 61 alhijiria, mwaka wa 61 hijiria, fil Karbalai, katika sehemu inayoitwa Karbalai, fi ardhi al-Iraki, katika ardhi ya Iraki. Na sababu ya kuuliwa huyu Husaini ilikuwa ni fitina ambayo ilikuwa imetawala katika kipindi cha utawala wa Abdullah bin Yazid, katika utawala wa Yazid. Walladhi bashara qatla Husaini, na ambaye aliyekuwa amemuua huyu Husaini anaitwa Sinanu bin Anas an-Nakhai, wa hazza ra'sahu radiyallahu anhu, wa qila Shamirun faqabahahum Allahu ta'ala. Nasemekana ambaye aliyemuua huyu Husaini si mwingine anaitwa Sinanu bin Anas an-Nakhai, ambaye aliyekikata kichwa chake. Allah muiradhi Hussein.
Lakini inasemekana vile vile Shamirun, huyu Shamiru ndiye aliyemuua Husaini radhiallahu anhu. Hawa wote Mwenyezi Mungu awalaani. Wa baada an qutila al-Husaini radhiallahu anhu, baada ya kuuliwa Husaini, Allah muiradhi, hamala ra'sahu ila Ubaidillahi fil Kufa. Huyu bwana Sinanu ibn Anasi alikibeba kichwa chake na kukipeleka kwa Abdullahi bin Ziyadi. Alipopeleka kile kichwa pale Kufa, fajala yankutu fihi biqadhibi kana ma'ahu yudkhiluhu fi famihi wa yaqulu in kana la hasana thahari. Yule bwana kwa jeuli yake akawa anakipiga piga kile kichwa kwa bakola yake ambayo alikuwa nayo na kuingiza ile fimbo ndani ya matundu yake ya pua, na akisema hata kama alikuwa na kinywa kizuri ama alikuwa ni mbora. Historia yake ni ndefu sana, ambapo leo si uwanja wake kuelezea historia, bali tunataka kujua kwamba tukio ambalo lilitokea ndani ya siku hii ya 10 ambayo Ashura hiko. Ama kuhusu tukio la huyu Hussein kuuliwa kwake, sababu Allah akituafikisha inshallah tutakuja kulieleza katika majuma mengine akituafikisha. Wakati anafanya mchezo huu huyu bwana ambaye Abdullah bin Ziyad kichwa chake kufanya vile, faqama Anas bin Maliki, pale pale Anas bin Maliki akasimama, waqala, na akasema, wallahi annaka laqad raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu mawdi'a qabidhika min fihi. Qala Ibrahim an-Nakha'i, law kuntu fi man qatala al-Husaina thumma udkhiltu al-janna istahayaitu an amurra ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fayanzura fi wajhi. Wakati matukio haya yanafanyiwa, Anas bin Malik yeye alisema, ubaya ulioje, hakika nimepata kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akibusu sehemu ya mwili wake huyu. Akasema Ibrahim ibn an-Nakha'i, law kuntu fi man qatala al-Husaina, lau ningekuwa katika wale ambao walimuua huyu Husaini, thumma udkhiltu al-janna, kisha mimi nikaingizwa peponi, istahaitu an amurra ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wallahi ningekuwa naona haya sana mimi kupita mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayandhura fi wajhi, akawa anauangalia uso wangu, ningeona haya mimi kupita mbele ya Bwana Mtume. Maneno haya anayazungumza Ibrahimu an-Nakhai. Wa kana maulidul Husaini fi Sha'bani sanata 4 fi qawli al-akthari. Uzaliwa wake huyu bwana Husaini ulikuwa ni mwaka wa 4 hijiria katika kauli za watu wengi. Wa kutila yaumu Ashura, na aliuliwa siku ya Ashura sanata 61 alhijiria, mwaka 61 hijiria, ilikuwa ni siku hii ya mwezi 10 ya mwezi wa Muharram. Wa an Ummi Salama qalat, Ummu Salama anasema alipouliwa huyu Husaini nilimsikia jini akilia juu ya kuuliwa kwa huyu Husaini radhiallahu anhu. Maneno haya au hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad katika musnadi wake. Ndugu zangu katika imani, muhimu ni kwamba kukumbushana matukio ambayo yaliyokuwa yametokea ndani ya mwezi huu Muharram. Kwa hiyo Muislamu kufanya Idi, kufanya sherehe kwa kukumbuka matukio haya ambayo nimeeleza hivi sasa, kwake yeye ni haramu na wala hitakiwi, kama ambavyo wanavyofanya Mashia, kama tunavyoelewa. Siku hii inatakiwa iadhimishwe kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kufunga tu, na siku zenyewe za kufunga kama walivyoainisha maulama, ili kwenda kinyume na Mayahudi, funga mwezi 9 na mwezi 10, au funga mwezi 10 na 11, au funga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11, kama wanavyosema wanazuoni akiwemo al-Imam Ibn Uthaymeen pamoja na Imam Al-Basami na wengineo kina Ibn al-Qayyim katika vitabu vyao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale makosa yetu na tujalie kuwa na nyoyo zenye usikivu na kuyafanyia kazi tunayoambiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'ir rashidin khususan amil mu'minina Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, wa amil mu'minina Sayyidina Umar bin Khattab, wa amil mu'minina Sayyidina Uthman bin Affan, wa amil mu'minina Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari ya'idhukum la'allakum tadhakkaruna. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari.